Unaona anaita baba baba, na yeye ananyonya matiti ya mama, lakini unashindwa sasa, kwa nini asiite asiaende kimbilie mama yake?
Eh.
Unapata huyo mtoto anaabudu baba.
Yeah, hello guys. I'm Just Olu. Saizi niko na Profesa Ali mwenyewe, niko na Daktari Robert na in a short while tuko tuna jioji kidogo na kujiuliza maswali kidogo kulingana na life issues. So Profesa and Daktari, nawauliza, nimesikianga methali fulani ati mtoto anaua baba. Sijauelewa kabisa, unamaanisha namna gani?
Namaanisha kwamba kumaanisha mtoto anaua baba, wakati mmoja mama anaweza kushughulikia hasa mtoto, lakini unapata mtoto akianza kuongea, unaona anaita baba baba, na yeye ananyonya matiti ya mama, lakini unashindwa sasa, kwa nini asiite asiaende kimbilie mama yake?
Eh. Mm. Angalia kamera. Mm. Eh.
Unapata huyo mtoto anaabudu baba na baba amlei, mama ndio analea mtoto.
Eh. Naam, Profesa. Daktari, unaweza ongezea kulingana na hiyo issue? Unaweza songea karibu na kamera hapa.
Inaongezea kwa sababu
Eh.
hii maisha ya kufilisika, mtoto yako hata ufilisike namna gani, yeye atabaki kufuata na kukuita baba.
Mm.
Jina ya baba itabaki pale pale, hata ufilisike uende wapi ufanye nini, mtoto atabaki kukuita baba.
Baba. Eh.
Hiyo ni mithali ya kufilisika, lakini filisika ujue bibi si baba.
Naam. Sasa swali la mwisho kwa Profesa na daktari. Mimi naweza kuuliza kwamba hapa nje kuna vijana ambao pia tunahitaji tuweze kuwapa ushauri kidogo kulingana na hii ndoa yenye iko saizi. Unaweza wapa ushauri upi?
Mimi ushauri ile naweza kupea vijana haswa kama wenye wanafanya biashara, ukitaka kuishi mzuri, tafuta mke uweke kwa nyumba.
Yes. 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 Yes.
Ukiweka mke kwa nyumba atakulindia hiyo mali, kwa sababu pesa unaweza kuhustle ukatafuta pesa kwa nguvu sana, lakini ukiletea bibi kutoa tena pesa hiyo inakuwa tena mauano, lazima umuombe tena, unyenyekee.
Yes. Mm. Mm. No. Eh.
Na usipikosa kama uko tu hustle peke yako, utasikia unakula kwa hoteli sana, utakula maandazi ya shilingi karibu 100, na lakini ukisave save hiyo shilingi 100 unaweza nunua kuku tano, na kuku tano akitaka mayai kila siku usenge yai moja, yai moja usenge kwa shilingi 10 10 kwa siku 30, unaona uko na pesa.
Eh. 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 Mm. Haiko sawa Profesa, nashukuru kwa muda wako. Daktari, wape ushauri vijana hapa nje.
Ushauri wa vijana wenye wako huku nje, watafute kazi. Ukishatafuta kazi umepata, jipange. Ukijipanga vizuri, umeona umejitosheleza maisha, oa.
Mm.
Kuoa ni kitu ya maana kuliko kurandaranda kila mahali.
Yeah. Yeah.
Kuoa, ndoa ni ya maana sana, lakini kutangatanga kila mahali haina maana.
Mm. Mm.
Kwa hivyo naambia vijana wenye wako huku nje, jipange kimaisha, alafu kisha kujipanga kimaisha, oa.
Nimeshukuru sana Profesa kwa kuwa pamoja nami.
Sana Profesa.
Daktari, asante sana.
Asante.